Alikuwa na hiyo time.
Saseni.
Poa sana.
Kama mgongo ilikuwa imechora bra, ni kama alikuwa anapenda kuvaa bra ya black, sasa imechora tu bra.
Okay, nimesikia mkiongea nikasema hapana, wacha niingie tusaidiane pamoja.
Karibu.
Mi naitwa Moses
Ehe.
Yes, Moses.
na hiyo shida inatokanga na wakati mmeoana, mmezoeana, na wakati mnazoeana na kila mtu ishia yake, yani inakuwa yani ni kama yani ni kama umezoea kitu fulani. Sasa unaweza fanya tu na ulale, yani hauna ile tu kitu ambacho umepata labda mtu mgeni amuja. Shida huwa inatokea hapo tu. Shida yenye inaweza inatokea kwa nyumba sana ni hizi dawa ambayo wanaenda hospitali wakiwadunga ya familia. Dawa inamaliza kabisa memory ya mwanamke. Sasa wakati huenda mzee anataka mwanamke hana morali yoyote, na hiyo damu haikimbii vile alikuwa msichana. Dawa imeharibu watu zaidi. Sasa ukikutana na mtu ambayo labda hajaweka hiyo dawa ama ni nini, na kitu inaitwa yani hiyo kitu ikiweka kwa mawazo yako kwamba tunaenda kufanya kitu fulani, mawazo yako na ya mwanamke ikuje ikutane, mtafanya tendo mzuri sana. Lakini mwanamke kama hana kwa hiyo akili zake, hiyo kitu haiko kwa akili zake, na wewe uko nayo, utamuumiza tu bure, na labda yeye sio wa makosa. Hiyo kitu unaenda hospitali unamweka mashindano kama ya 5 years, wengine ni 3 nini. Sasa hiyo kitu huwa inavuta tamu kabisa, hata ufanye aje, unaweza chukia mtu useme ah, na huyu mtu ako aje, na ni watu wengi wanapitia hiyo shida. Sasa wakati ambaye amemaliza, labda ameingia tuseme amemaliza, anataka kupata mtoto, wanakunywanga hii kienyeji, wanakunywa kienyeji, wakifika mahali sasa hiyo mwili sasa inaanza kudai, sasa inataka sasa, mkienda pamoja, unaona inataka hiyo. Hata wewe mama ukioleka, ukipata mzee, ukianza kutumia hiyo dawa utaona ya kwamba yani mtu anakusumbua, unaona ni kama anakusumbua, hauna haja. Hata ukimaliza huwezi jua kama yani hauna ile raha, kwa sababu hiyo damu haifanyi nini, haikimbii.
Sasa niulize swali Moses.
Tunapatana hapo? Mm.
Okay, mimi wacha nisiseme, mimi ni mama
Mm.
na sijawahi tumia family planning. Since I born sijawahi tumia family plan even a single day.
Yes.
Na sina hizo feelings. Wewe unataka kuniambia ni nini ina happen?
Yes.
Sina feelings at all.
Hauna hiyo feelings at all, yani hauna kabisa.
Sina hata sijafix yani mind yangu hapo si yuko.
Ni kwa sababu hujaweka hapo mind yako, lakini ukiweka hapo itafeel. Na kuna yule tukipatana naye utafeel.
Ai, hapana.
Ni vile hujaweka, yani, tumesema akili. Mimi nikitaka kitu sahi, kama hauna unajua hauna, na kama hautaki, yani akili yake inakwambia hautaki ama haiko, lakini ukijua hii kitu iko akili za
Sasa akili yangu inaniambia nifukuze pesa, ndafukuza mapenzi saa ngapi? Na wewe tena nifukuze pesa?
na ndio hiyo sasa. Akili saa hii ikiwa kwa pesa yako utapata pesa mingi, kwa sababu akili iko kwa pesa, na akili ikitoka kwa pesa ingie kwa mapenzi, utaona mtagawana katikati.
And me one thing I know, nikiwa na pesa yangu hata nikifix minds yangu nataka nitapata on the right time, kwa sababu nisha settle, niko na pesa yangu, niko na kila kitu yangu, kupata itakuwa very easy.
Na ndio hiyo sasa tumesema wakati akili inapiga hapo, ndio hiyo kitu ikuwe sawa, na wakati akili haitapiga hapo, hiyo kitu haitakuwa sawa.
Okay, kuna wale watu ni maumbile yao, wacha tu niseme hivyo maumbile, cause me Since yani sijui tangu mi sijaikuwa na ile ati kupenda hata ni fix akili yangu niseme leo wacha ni fix mind yangu naenda mahali fulani, no. I think pia ni maumbile ya mtu.
Najaribu kusema ya kwamba mtu ambaye anaitwa mwanamke, mtu ambaye anaitwa mwanamke, wakati mama unakuwa ukifika 18 years, ukifika tu 18 hata wengine 12, unaona damu inakataa kabisa, unaona tu damu inakataa.
Mami?
12.
Ukuwe nani msichana unaanza
Ai, 12 hapo hapana. 12 si utakuwa umeenda sana jamani.
sasa. Kimimi vile ninajua, yani kimimi mtoto akifika 12 years wanaanza kusumbua, yani si hapo ndio sasa wanaanzanga kuona mwezi ama inakwanga hiyo. Mimi sijai soma ama sijaipitia hapo, lakini naonanga mtu akifika 12 years anaanza kusumbua, unaona anarudi late, sijui nini, vitu kama hizo. Akifikisha 15, akifikisha 18, sasa hapo ndio atakuwa msumbufu sana, kwa sababu sasa hiyo damu inaanza kupishana na ye, inaanza kupishana na ye. Lakini kama na kuna vitu zingine pia damu, tuseme labda damu ya ukoo, mnaweza kuwa kuna wengine mama yani hawakupenda hizo vitu ama sijui nitumie lugha gani ndio nielewe, kuna jamii ambayo ilianzisha na hii kupenda hiyo ama kitu fulani. Sasa pia inafikanga mahali inakataa, lakini ikifika mahali ikifunguka ni hivyo. Lakini tafuta pesa kwanza, ukishatafuta pesa kwanza, alafu ukileta mapenzi.
Anyway, tumesikia. Class, mko na notes?
Tumepata notes.
Alafu kitu cha pili, mwanaume watu wako tofauti tofauti. Kuna yule mtu anataka labda kunyonya mwingine kwa mdomo, anyonye kwa mdomo at least, lakini kuna wengine labda mademo hawataki vitu kama hizo. Sasa kitambo fili ikuje, mzee ushachoka, ushatoka huko kitambo, mama gari wake, wewe umechoka, umejaribu umejaribu, lakini kuna wengine mtu akikushika anaanza kunyonya labda mdomo ama nini, unaona hisia yenyewe inakuja, tunapatana.
Tunakupata.
Sasa huyu my sister, kuna mahali tu ukishikwa tu mahali na mtu ni vile hujagundua ni wapi, mtu akikushika tu hapo mahali na unaona damu yenyewe inafanya nini, damu inashtuka na inaachilia kazi yake ifanye kazi yake. Kuna mwingine wa kuuliza?
Tumesikia.
Asante.
Oti ameenda.
Yeah, kama
Tini kama
Ameenda.
Shangazi yupo?
Ajarudi sa ameenda ameitwa.
Ah, oh.
Ajarudi.
Ango ameenda.
Nimejua tu umepotea. Nimejua tu umepotea.
Municheke.
Si,
Municheke. Nilijua tu nikirudi mtacheka.
Nilijua tu venye tumeweza kuongea lazima huyu ni kama amemaliza.
Sasa katikati tu ya wamama na stori zao, we mbaba tuna longi yako. Mungu nisamehe.
Why are you like this? Why are you like this?
Lakini naambianga mbinguni nitafika kama nimechoka.
Aki utafika kama umechoka dadangu. Utafika kama umechoka.
Ndio huyo mwingine.
Ameshuka kwani?
Ah, shangazi imerudi.
Pia anatubamba hapa.
Shangazi amepitwa na mahubiri jamani.
Tulikuwa karibu tuokoke jamani.
Moses ameshuka.
Ameshuka.
Moses amekuja kutuhubiria jamani.
Yuwasemaje?
Ha?
Okay, wait. Hold on. Look, there's Gracie.
John,
Kwani aongei?
John,
Come on.
Nataka niongee nini?
Na umekuja hapa juu kufanya nini kama hujui Kenya umekuja kuongea?
Tusalimie hata. Si umeshika hiyo mawaida,
Jamani. Natilia manani.
Mimi na ndoa ni kama maji na mafuta, so hata upake umbwa rangi mimi yezi nishika.
lakini usikuna confess hivyo ti.
Usikatae tena hivyo. Unajua your tongue is very strong.
Usikuna confess hivyo. Unajua kama una confess hivyo itakushika.
Ulimi una maybe hata ndio maana ikupati.
Hiyo kusema maji na mafuta.
Ah ah. Usi.
Usiape hivyo una
Yeah, ni kama umeswear, ni kama umeswear, umekubali,
usikuna swear.
Ah, ilikatawe.
Yaweza rudi.
Unajua
Sasa itarudi
We
ikuangi normal.
kutoka wapi?
nani yaitwa nani? T, sikiza nikwambie, nilikuwa nimeitwa, huyu ameleta vitu ndo napanga panga. Hawa Arabu pia wananishangaza usiku siku shopping za nini?
Saa 6 ya usiku.
Mtu ameenda kununua hata mtu una kazi ya kwenda unaenda kununua ma clinics, ma hizi ma toilet paper. Sasa za nini ziko tele hapa kwa store.
Pesa wewe, pesa wewe.
Pesa mingi, pesa utatu.
Tumia pesa ikuzoee.
Ikikushika vizuri pesa wewe.
Pesa utatu.
Hata hii sura itabadilika.
Sasa mi nasema unaona mimi, ona T, hiyo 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 ambao unasema kama wewe, mimi pia nilikuwa niko hivyo. Umeona? Na mpaka sasa bado wanasema mimi siamini mapenzi. Ni vile sijapata mtu wa kunipenda. Unaona ukipata mtu wa kukupenda vizuri, hiyo hamu unasema sijui hauna hamu, hiyo hamu itakuja dada. Bora mwanaume awe anajituma kitandani, na wewe pia uwe mwanamke wa kujituma. Umeona? Lakini eti kwa sababu mimi sometimes hata bibi mkubwa wangu, yani mamangu, huwa ananiambia kuzaa si eti ndio mwisho wa kuolewa.
Mimi niwaambie, mimi tumeishi
Wanaume wanakuja kweli, lakini siwataki. Kwa sababu gani? Na focus na watoto wangu, nafanya kazi nisome.
mimi wachani niwaambie, first date yangu nikiwa na 20 years. Na hapo ndo nilipata first born wangu.
Wewe utakuja kupata mtu utashangaa. Hiyo hamu unasema huna, ya itakuja yenyewe.
Lakini usikuna swear ti unasema mimi na ndoa hivi usi nini?
Labda alijiuli kama anajiwekea kiapo itakuwa si poa, si ndio?
Kwa sababu hata si vipoa.
John, naona unatuma request ukipanda, hutaki kusalimia, hutaki kuongea. John,
Anafika hapo juu ananyamaza.
John Musyoka ama ni Mayoa anajita
Tabia mbaya.
John,
Yeah,
mambo,
poa sana.
uko salama baba?
Korada, niambie.
Shwari.
Nasikiza stori zenu ila hamtaki mwanaume ndio kwa sababu nimenyamaza. Wengine mnasema mlikoma kuoleka.
Wewe ulikuwa tafuta mke huku hivi.
Sijasema nataka mke, nyinyi ndio masema.
Huwa hatutaki kuolewa.
Wewe mapenzi shikamoo.
Sasa
Kila mtu itafika time yake ataolewa tu na mwenye Mungu amempangia, ama waonaje?
Mungu aliumba mwanaume kuishi na mke, sio mke kuishi peke yake.
Au sio?
Hatuhubiri, lakini mambo ya Mungu hayo.
Kwa hiyo ni sheria mwanamke aolewe ama sheria mwanamke pia awe na mume?
Ni sheria mke awe na mume, mume awe na mke.
Sawa, tutatilia maanani hiyo story. Wasikia T?
Mwambie aache kuswea.
T, wacha kusoea Ah?
Latifa, Unaona kuna huyu mama sijui ni wa Mount Kenya, mwenye Mount Kenya ama college gani.
Mm.
Huyo mama alipass. Na kuna wakati alitoa interview
Mm.
akasema singlehood
Mm.
hawezi wish mtu akue kwa hiyo singlehood. Yeye aliolewa na sijui alikuwa bibi namba 2.
Mm.
Alafu yani life ika happen sasa aka end up hakukuwa na marriage. Lakini Mungu alimsaidia, sasa amekufa akiwa millionaire, billionaire hata.
Mm.
Kama si Mount Kenya kuna college fulani kubwa hapa Kenya.
Mm.
Sidhani kama ni Mount Kenya.
Unasema about Liz, aitwa Liz.
Ni Lizi ama nani?
Liz Wanyoike.
Yeah.
Mm.
Alifanya interview ilikuwa Citizen na akasema maisha ya single si ya mtu kutamani.
Mm. Mm.
So
Yana raha lakini kwa sababu upangiwi maisha na mtu ajipangia mwenyewe.
Wacha nikuambie Joan.
lakini at the end of the day unahitaji mtu akuwe karibu na wewe. Unajua hata
Yeah.
Joan,
kunafika wakati watoto wanakuacha.
Kwanza ngoja kabla sija kukata mdomo, unaona ikifika time ya kama hivi unaumwa, umeona?
Companion.
Ama labda kwa mfano una sometimes unakuwaga lonely mpaka una wish ungekuwa na mwanaume.
Companionship, no companion.
Walai, hiyo ni kweli.
Mm.
Ama una kitu pia hujui utaongea na nani, labda una feel something unataka kuongea na mtu hujui utaongea. Hata kama una familia lakini mwanaume pia ni muhimu sometimes.
Unajua kuna
Lakini familia yako haiwezi kuwa ya kila, huwezi oleka na familia yako. So familia Biblia inasema mwanaume anasema a man will leave his parents' house.
Yeah.
Ataenda kuishi na mke.
Na mme wake.
Yeah. So si ati kuna maanani I mean, kuna maana ya kuwa na in a marriage, lakini sasa inakuanga companion, lakini watu wengine wanaitumianga kama maybe unatumia mtu pesa yake ama nini, lakini inafaa kuwa kwa companion.
Mm.
Ukitaka pesa yako wewe, hiyo ni yako. Ukitaka pesa yako, ukitaka pesa yake hiyo sawa, lakini bado mnapendana nyinyi kwa wawili.
Yeah.
Yeah.
Haya, endeleeni na story nakuja.
lakini
Naja.
sawa. So maisha ya singlehood si ile ya yani tusiweke kipaumbele
Mimi hata siwezi penda kuwa single.
mimi wacheni niwaambie Joan,
kwa sababu kuna
Yeah.
take at it, chukua venye inakuja na uipokee venye iko, si ndio?
kabisa huwezi lazimisha.
Ehe.
Huwezi lazimisha. But for me,
Ni kweli.
I cater to care my kids so much than everything comes around me.
Yeah.
'Cause mimi niko na watoto wasichana na ni wakubwa. Niambie niende niolewe, visa siku hizi zimekuwa mingi, kunasikia stepfather amerape mtoto wa mwenye alikuja naye. Nikiwatch Citizen nione hiyo akili nenda kwa magoti, nasema kufa single na watoto yako.
Acha nikuambie kitu moja. Inategemea na mwanaume mwenye uliangukia. Kama ni umbwa mwitu ni umbwa mwitu tu.
No, me by the way nilimpenda.
Lakini kama ni binadamu ule wa
Vitu zingine ni kasti, vitu zingine ni kasi.
kawaida wa Mungu,
Hakuna cha kasti, wacha niwaambie. By the way, kama angekuwa I could be, because hata nikikufa leo naweza zikwa kwao juu alinilipia dowry, unaona?
sidhani kama kuna vitu kama hizo.
But deep down nikikumbuka, nimelea watoto peke yangu, nimefika penye nimefika, alafu hapana.
Yeah. Lakini ateka na bwanako, still wewe ni binadamu unaishi.
Yeah, mi ni binadamu naishi na nashukuru Mungu tu kwa kunipea akili, kwa sababu the more you set your psychology to something, you have to focus on it.
Ah,
So mimi niliset psychology yangu kufocus na watoto.
Tunajua hata watoto siku moja wataenda pia.
kuna shida network.
Watu.